Mizizi ya habari inang'oa nanga sasa hivi. Langu jina ni Faith Anyula, mtangazaji katika lugha ishara akiwa ni Janet Nyaboke. Serikali ya kaunti ya Nairobi imekubaliana na umoja wa wauguzi wa Nairobi kutatua mgogoro wa mishahara na marupurupu yao katika muda wa siku 2. Aidha, wamekubaliana kupandisha vyeo kwa wauguzi, hatua ambayo imefanya mgomo huo kusitishwa. Vilevile, Mahakama Kuu ya Nairobi imekatiza mgomo wa wauguzi kwa siku 60 ili kuwapa washikadau fursa ya kujadiliana. Masuala tata ya wauguzi nchini ni kukamilishwa kwa mkataba wa makubaliano wa mwaka wa 2017. Wauguzi katika kaunti za Kwale, Garissa, Samburu, Kirinyaga na Embu wanatarajiwa kuanza mgomo Februari tarehe 11, huku kaunti za Murang'a, Busia, Nakuru, Siaya, Narok, Makueni, Bomet na Tana River wakitangaza kuanza kwa mgomo mwezi wa Februari.
We wish to state as follows, that we have 8 county governments where the strike is still ongoing. We have also received information that Elgeyo Marakwet, the entire government, that is the executive as well as the legislature, they are meeting this afternoon with our officials. That is the County Assembly, Committee for Health, the Speaker, and the executive are meeting this afternoon. And we are looking forward to having a resolution reached at the Elgeyo Marakwet so that the people of Elgeyo Marakwet, the most vulnerable, the poor, do not continue to suffer if the county government is going to commit to pay the money. So we are optimistic that this list of 8 might reduce by close of business today by 3 counties, which we are optimistic that they may not proceed with the strike.